Nimekuwa nikiandaa makala mbalimbali. Baadhi ya makala zimekuwa zikieleza mambo ambayo mwanadamu au wanadamu wamekuwa wakiyafanya juu ya uso wa dunia ambao Mungu aliiumba. Moja kati ya mambo ambayo niliwahi kuongelea, niliongelea kuhusu suala zima la mwisho wa dunia, lakini pia nikaenda mbali, pia nikaongelea ili mwanadamu aweze kuishi miaka mingi ni mambo gani au ni vitu gani vya msingi vya kuzingatia ili aweze kufanikiwa kuishi miaka mingi. Lakini leo nataka twende mbali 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 kuliko kawaida. Tutarudi mwaka 1776, siku ambayo ilianzishwa jamii ya siri ya Illuminati. Jamii hii imekuwa ikifanya kazi kwa siri kubwa sana, ingawa wengi ukiwauliza ni kipi ambacho wanakiogopa duniani watakwambia ni mchawi, lakini jamii ya Illuminati ni zaidi ya mchawi. Ni kama kuchukua wachawi 180 ndio unampata Illuminati mmoja. Jamii hii ya siri iliyoanzishwa mwaka 1776 imekuwa ikifanya kazi tangu miaka hiyo hadi leo miaka ya 2022. Jamii hii ya siri, wacha nikuibie siri moja, ni kwamba hawaamini kama wenyewe ni wachawi, lakini pia hawaamini kama wanachokifanya si sahihi. Wanaamini kazi ya Mungu ambayo ilimleta duniani kwa ajili ya kujenga dunia na kuitawala, basi na wao ni moja kati ya watu ambao wanachochea ujenzi wa dunia kikamilifu. Kwa msaada wa vitabu na waandishi mbalimbali ndani ya mipaka ya Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania, imethibitisha kuwa kuna usiri mkubwa sana au kuna mambo ya siri ambayo yanaendelea katika jamii hii ya Illuminati au wengine hupenda kuwaita Freemason. Leo kwenye Ijue Dunia nataka tukautafute ukweli japo kwa kina, tujue Illuminati ni wakina nani, kazi yao kubwa ni ipi na mpaka sasa wamefanya mangapi. Leo tutaenda kuangalia Illuminati, lakini pia tutaenda kuangalia Freemason. Mwisho zaidi tutaenda kuangalia namba 666 na zaidi tutaenda kuangalia ni upi uhusiano wao kati ya Illuminati, Freemason na 666 ama wengine waamua kumuita mpinga Kristo. Si kila neno ambalo nitaliongea leo limetoka kwenye akili yangu, bali ni kwa msaada wa vitabu na wachunguzi wa kale, lakini pia kuna baadhi ya mambo ambayo sitayaongea kwa sababu ya usalama wa maisha yangu, lakini pia na media yangu kwa ujumla. Hivyo leo kwenye Ijue Dunia tutaenda kuuchimbua ukweli kwa namna tutakavyoweza. Ungana nami WILLY BTHE BIG BOSS wa Ijue Dunia. Kwanza, mpango wa kumpinga Kristo ni mpango ambao wanadamu wenyewe watauandaa. Shetani amekuwa akifanya vita dhidi ya amri 10 za Mungu ambazo ndicho kipimo pekee cha utii kwa Mungu. Katika vita hiyo, shetani amekuwa akitumia mawakala mbalimbali wa aina mbalimbali kiasi cha kufanikiwa kuwadanganya mamilioni ya watu, nao wakaiacha sheria ya Mungu na kufuata mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Shetani ameanzisha kanisa lake na kuweka amri takriban 11 kinyume cha amri za Mungu ambazo zilikuwa ni 10. Tunaishi katika nyakati za hatari. Majanga yameenea kila mahali, machafuko ya kila aina yameenea ulimwenguni kote: ubakaji, matetemeko ya ardhi, moto usiowezekana kuzimwa, mafuriko wakati wa kiangazi, migomo ya wafanyakazi, maporomoko ya ardhi, kuyumba kwa uchumi, milipuko ya volkano na mengine mengi yanazidi kutokea kila kukicha, tena katika mataifa makubwa yaliyoendelea na hata kuitwa mataifa ya ulimwengu wa kwanza. Kuongezeka kwa machafuko haya ya kisiasa na ya asili yanawafanya wanadamu wawe na hofu kuhusu maisha yao ya baadaye. Inaonekana kana kwamba tupo katika ncha ya mwisho, mbele yetu kukiwa na shimo kubwa tayari kuangukia shimoni. Yote haya ni dalili za mwisho wa wakati kwa wale walio na masikio ya kusikia na macho ya kuona kwamba ulimwengu hautaendelea kwa muda mrefu ukiwa katika hali hii. Swali moja hapa nataka tujiulize kuwa je, shetani ameweza Kutawala ulimwengu kikamilifu? Ila jibu ni kwambie ni hapana, kwa maana Mungu hajawaacha watu wake waaminifu. Lakini maswali hayo yote yanaonyesha kwamba kuna kitu nyuma ya matukio haya kuliko wengi wanavyoweza kuelewa. Kuna vita kali inaendelea kati ya nguvu za nuru na nguvu za giza, vita kali kati ya Yesu na Shetani, na matokeo yake ndiyo yanaonekana kwa wanadamu ikiwa ni matukio hayo. Hata hivyo, Mungu wa mbinguni amewaambia watu wake kwamba muda ubakio si mwingi, na anaendelea kusema tukijua ya kwamba saa ya kuamka katika usingizi imewadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Lakini pia anasema usiku umeenda sana, mchana umekaribia, na basi tukayavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za Mungu. Nilipokuwa nasoma unabii wa Danieli, Ezekieli, Ufunuo, sikujua jinsi unabii huu utakavyoweza kutimia, na kwamba kumbe kundi linalofanya kazi zake kwa siri kubwa ndilo linalotimiza unabii huu kwa kiasi kikubwa sana. Wengi hawana habari na madanganyo haya ya shetani, na Mungu ametuagiza kwamba tusiwe wajinga kiasi cha kutotambua mbinu za shetani. Mafanikio makubwa ya shetani katika udanganyifu yamepatikana kwa njia ya kuwafanya watu wawe wajinga wa mbinu anazozitumia katika kazi yake. Wakati tunapokuwa wajinga au kuchanganyikiwa, ndipo shetani anapotushinda, na amefanikiwa kiasi kikubwa sana kuwashinda wanaume na wanawake wengi ulimwenguni. Je, ushawahi kujiuliza ni watu gani au makundi gani ya watu ambayo yatahusika katika swala zima la kumwandaa mpinga Kristo? Kumbuka hapo awali nilikwambia kuwa ni mwanadamu, ila kuna kundi ambalo Biblia inataja kama waandaaji wakuu wa mpinga Kristo katika kitabu cha Ufunuo. Mtu wa kwanza ni mnyama mwekundu. Ukisoma katika Ufunuo 12 utampata huyo mnyama mwekundu, tafsiri yake yaani ni shetani mwenyewe. Mtu wa pili ni mnyama mfano wa chui. Ukisoma katika Ufunuo sura ya 13 utampata tafsiri yake ikiwa ni Rumi ya kidini. Mtu wa tatu ni mnyama mfano wa mwanakondoo. Ukisoma katika Ufunuo 13 mstari wa 11 utampata mnyama huyo, lakini tafsiri yake ikiwa ni taifa la Marekani. Mtu wa nne ni sanamu ya mnyama. Katika Ufunuo 13 utaipata stori yake, lakini tafsiri yake ikiwa ni umoja wa makanisa, yani WCC. Na mtu wa tano ni mnyama wa rangi nyekundu na mwanamke. Ukisoma katika Ufunuo 17 utaipata stori yake, hii ikimaanisha kwamba ni Illuminati Freemason wakiwa wameungana na kanisa la Rumi. Watafiti wa mambo na waandishi wengi wa vitabu na Biblia wamesema kuwa mnyama wa Ufunuo 17 ambaye ni mwekundu sana, mwenye pembe 10 na vichwa 7, ambaye amebeba mwanamke, inamaanisha muungano wa Illuminati wakiwa wameunda majimbo 10 katika dunia nzima, pamoja na kanisa la Rumi likiwa na tawala 7 tangu kuanza kazi yake baada ya kupata jeraha la mauti. Biblia inapotumia neno mwanamke kiunabii humaanisha kanisa, na neno kichwa humaanisha kiongozi wa kanisa, ambapo kwa kanisa la Mungu kichwa ni Kristo, lakini kwa kanisa la uongo kichwa ni mwanadamu aliyechukua nafasi ya Yesu duniani. Najua ushawahi japo kusikia neno hili Illuminati. Imani hii inamfanya muumini aamini kwamba hakuna kifo, na mtu anapokufa anakuwa amebadilisha mahali kwa kuhama duniani na kwenda mahali pengine akiendelea kuishi, na kwamba hiyo ndiyo mbingu yake, maana hawaamini kama kuna ufufuo. Chanzo cha fundisho hili ni Shetani alipomfundisha Hawa kwamba hakika mtakufa. Ukirejea katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 utapata stori ya Adam pamoja na Hawa. Hivyo tunajifunza na kuona ukweli huu wa Illuminati kwa kujiunga na kanisa hili kutimiza malengo yao. Maneno hayo hayafahamiki kwa watu wengi, hata kwa wasomi wakubwa wa elimu duniani. Hii ni kutokana na ukweli kwamba wahusika wa maneno hayo wamekuwa wakifanya kazi zao kwa siri kubwa kiasi cha kuwafanya watu mamilioni wasielewe kinachoendelea, na hivyo maneno hayo kuendelea kuwa siri kubwa. Na nukuu moja kati ya kitabu ambacho kilisema, "The great strength of our orders lies in its concealment, yaani nguvu kubwa ya utaratibu wetu iko katika kuficha na kufanya kazi zetu kwa siri kubwa. Haya ni maneno ya Adam Weishaupt, mwanzilishi wa Illuminati mwaka 1776. Akaendelea kwa kusema, let it never appear in any place in its own name, but always covered by another name and another occupation. Yaani, hebu isionekane mahali popote kwa jina lake, lakini daima ifanyike kwa jina jingine na kwa namna nyingine. Hiki ni kitabu cha Robbins Proof of Conspiracy, ukurasa wa 195. Kazi hizi za Illuminati zimekuwa zikifanyika duniani kote kwa karne nyingi kiasi kwamba watu wengi hawajui hata kuwepo kwa watu kama hao. Njama hizi za siri zinaweza kuwa na msingi wake tangu wakati wa Nimrod, mtu yule muovu aliyeanza kazi yake ya uasi huko Mesopotamia. Ukweli ni kwamba unapoongelea Illuminati, Freemason na mnyama wa nambari 666 unaongelea kuhusu mambo ya imani, ibada na utawala, kama anavyosema mmoja kati ya Illuminati mwenye digrii 36 Bwana Albert Pike, na mnukuu kama alivyosema. Alisema, every Masonic lodge is a temple of religion and its teachings are instruction in religion. Katika kitabu cha Morals and Dogma ukurasa wa 213, yaani kila lodge au jumba au kituo cha Freemason ni hekalu na mambo ya dini na mafundisho yake ni maagizo katika dini. Lakini pia Bwana Albert anaendelea kusema kwamba Freemason is a search for right that search leads directly back as you see to the Cabal. Katika kitabu hicho hicho ukurasa wa 741, tafsiri yake ikiwa ni kwamba Freemason ni kutafuta nuru, na kutafuta huko nuru kunatufanya kama tunavyoona tujielekeze Cabal. Kuna siri kubwa kwa Cabal, lakini leo sijataka nimwongelee Cabal, bali nataka nizungumze kuhusu Freemason, Illuminati pamoja na nambari 666. Kuna matukio mengi ya kiunabii ambayo yameshatimia katika siku zetu hizi kiasi kwamba sina nafasi ya kutosha ya kueleza, maana kila mtu anaona hali ilivyo. Moja ya unabii muhimu katika siku hizi za mwisho ni ule wa mnyama wa nambari 666. Baadhi ya matukio ya kiunabii hayaonekani kuwa na unabii na watu wengi wanachukulia kuwa ni hali ya kawaida ya asili kutokea. Wakati tunaamini kwamba Yesu aliahidi kwamba atarudi tena kuwachukua walio wake, baadhi wamefanya hiyo ahadi kuwa mzaha, na hilo lilielezwa na Mtume Petro. Namba 666 kwa waandishi mbalimbali wa vitabu wameieleza kwamba inatokana na ibada zilizokuwa zikifanywa na watu wa Babeli wakati wa kipindi cha Nabii Ibrahim na Nabii Daniel. Babeli ni mji na mnara uliojengwa na Nimrod mara baada ya gharika, akiwa na makusudi makubwa mawili. Kusudi la kwanza lilikuwa ni kuwalinda watu wa Babeli na gharika kwa kutumia mnara uliokusudiwa kufika mbinguni kwenye miungu wa anga. Kusudi la pili ilikuwa ni wakusanya watu wote wakae mahali pamoja na kuwa na serikali moja na dini moja, kinyume na mpango wa Mungu wa kuijaza nchi. Mungu aliingilia kati na kukwamisha ujenzi wa mnara wa Babeli, ingawa Nimrod alifanikiwa kufika mbinguni kimawazo na kupata miungu 36 ambayo ni sayari pamoja na nyota. Makusudi hayo mawili yameendelea kufanya kazi hadi leo hii. Karibu ulimwengu wote utashuhudia serikali na dini moja ikimwabudu Mungu jua, ambaye ndo alikuwa ni Mungu wa baba wa Babeli. Watu wa Babeli waliabudu miungu iliyotokana na utafiti wa nyota, yaani unajimu. Hivyo watu wa Babeli wakawa na miungu ambayo ni jua, mwezi, sayari zinazoonekana pamoja na nyota walizogundua wakati wa utafiti wa nyota. Watu wa Babeli ndio chimbuko la mwanzo wa unajimu wa nyota, ambapo hata leo tunaona unajimu wa kitabiri kwa kutumia nyota. Wababeli walitumia hesabu pia katika shughuli zao za kila siku, ikiwa ni pamoja na ibada zao. Kulikuwa na jumla ya miungu 36 na Mungu aliyekuwa mkuu alikuwa ni Mungu jua, kwa sababu alichukuliwa kuwa ndiye baba wa miungu wote.
Wapagani wa Babeli walikuwa wakiwaabudu miungu hao kwa sababu mbalimbali kama vile kupiga ramli, kuomba kinga na hata kutoa utabiri wa wakati ujao, kwa sababu waliamini kwamba wote walikuwa ni waovu, hivyo waliogopa miungu wao. Watu wa Babeli waliamini kwamba namba zina nguvu kwa miungu waliokuwa wanawaabudu. Kila mungu katika miungu 36 alipewa namba yake iliyotumika kumwakilisha mungu na mahali pake. Katika kitabu cha Trail of the Serpent ukurasa wa 36, ukurasa wa 26, 27 na 72. Namba aliyopewa Mungu iliwakilisha nguvu alionayo Mungu huyo. Kwa hiyo namba husika kwa Mungu iliwakilisha ukuu wake, ikimaanisha kwamba Mungu aliyepewa namba za awali alikuwa na nguvu kuliko Mungu aliyepewa namba za mbele. Idadi ya miungu wao kuwa 36 ni kwa sababu kila mungu alitakiwa kuhesabiwa au kutawala kwa mzunguko wa nyuzi 10 au digrii 10 kwa mwaka. Na kwa vile mwaka una siku 360, waligawa kwa siku 10 na kisha waligawa kwa 10 na kisha ikawa sababu yao ya kwanza kupata idadi ya miungu 36. Lakini pia wanajimu au watafiti wa sayansi na nyota waligundua jumla ya sayari na nyota 36, na kwa vile walikuwa wakiziabudu wakazifanya kuwa miungu wao. Ni kutokana na miungu hao 36 wa Babeli walifanya hesabu na kupata nambari 666, ikimaanisha mamlaka au nguvu na ukuu wa miungu wote 36. Watu wa Babeli walihesabu miungu wao kuanzia namba 1 hadi 36 kisha kujumlisha. Mungu wa kwanza alipewa namba 1 na Mungu wa pili alipewa namba 2 na kuendelea. Mungu wa namba 1 alikuwa ni Mungu jua na Mungu namba 2 alikuwa ni Mungu mwezi. Miungu kuanzia namba 3 hadi 36 walikuwa ni watoto wa miungu jua ambao walikuwa ni sayari na nyota zilizogunduliwa na wanajimu wa Babeli. Ndipo wakajumlisha namba 1 hadi 36 na kupata nambari 666. Sasa nataka tuachane na habari za mnara wa Babeli na Babeli wenyewe, tuendelee na simulizi yetu. Katika ukurasa mmoja wa Nesta Webster kwenye kitabu kiitwacho World Revolution, Dr. Adam Weishaupt alikuwa ni profesa wa somo linaloitwa Canon Law katika chuo kikuu cha Ingolstadt huko Bavaria. Alipata elimu yake kutoka katika shirika liitwalo Jesuit Society na akawa padri wa shirika hilo. Baadaye alitoka katika shirika hilo na akajiunga na chama cha siri kiitwacho Rosicrucian na akajifunza uchawi wa Wayahudi uitwao Kabal, na ndipo alipoanzisha mpango wake uitwao Order of the Illuminati mnamo tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 1776 huko Bavaria. Maneno haya yanapatikana katika kitabu cha Proofs of a Conspiracy ukurasa 66, mwandishi akiwa Nesta H. Webster. Lakini pia The French Revolution ukurasa wa 20 bado utapata stori hii. Weishaupt alianzisha kikundi cha Illuminati kwa misingi ya utaratibu wa Jesuit Order. Illuminati ni chama cha siri na kina mpango wa kuangusha serikali na dini zote ulimwenguni, kisha kuanzisha serikali na dini moja wanayoita New World Order. Weishaupt alianzisha chama cha Illuminati akiwa na wenzake watano: Weishaupt mwenyewe, Colmar, Francis Dashwood, Alphonse, lakini pia Mayer Rothschild. Illuminati iliundwa kwa kusomea digrii tatu za awali ambazo ni Novice, Minerval na Illuminated Minerval, zikifuata utaratibu wa chama cha Jesuit na Freemasons. Wanachama wote walitakiwa kubadili majina yao na kutumia majina ya dini yao ambayo Weishaupt aliitwa Spartacus, msaidizi wake Xavier von Zwack aliitwa Cato, Nikolai akiitwa Lucian, Profesa Western Raider akiitwa Pythagoras, Canon Hertel akiitwa Marius, Marcus de Constanza akiitwa Diomedes, Manchenus akiitwa Ajar, Baron von Schreckenstein akiitwa Muhammad na Baron von Menghoferhof akiitwa Saila. Makao makuu yalikuwa huko Munich, Ujerumani, yakijulikana kama The Grand Lodge of the Illuminat au Lodge of the Grand Orient na kupewa jina la Athens. Vituo vingine vilikuwa huko Ingolstadt pakipewa jina la Ephesus, Hyderabad jina la Lutetia, Bavaria kama Achia na Frankfurt palijulikana kama Thebes. Illuminat ilikuwa ina malengo kuu sita. 1. Kukomesha utawala wa kifalme. 2. Kukomesha umiliki wa mtu binafsi. 3. Kukomesha urithi. 4. Kukomesha utawala na utumishi wa serikali za nchi. 5. Kukomesha ndoa na familia kwa kuweka ndoa za mikataba na kuanzisha elimu ya watoto kwa wote itakayosimamiwa na serikali moja. Kukomesha dini na kuanzisha dini moja yenye mchanganyiko wa imani. Hiyo ilikuwa namba 6. Ili kutekeleza mpango huu na kisha kutimiza malengo hayo, Weishaupt alitambua kwamba anahitaji nguvu zisizo za kawaida ili kufanikiwa kuharibu ustaarabu wa nchi za Magharibi, ambapo nchi hizo zilikuwa na imani ya Kikristo. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kutengeneza alama ya utambulisho ya Illuminat na akabuni pyramid lililokuwa na jicho na kuweka maneno ya Kilatini juu yake. Maneno hayo yalikuwa ni Annuit Coeptis, yakimaanisha kutangaza kuzaliwa kwa, na chini ya pyramid akawekwa maneno Novus Ordo Seclorum, yakimaanisha mpango mpya wa ulimwengu, yaani the New World Order. Kisha akafanikiwa kuweka umbo hilo la pyramid nyuma ya dola moja ya Marekani. Weishaupt alitambua kwamba ingekuwa vigumu kufanikisha mipango yake ikiwa ulimwengu utaendelea kuwa na amani, na hivyo akaamua kuanzisha utaratibu utakaopigana na imani ya wakati huo kwa kanuni ya Order Abo Chao, yani Order out of Chaos, ikimaanisha kuanzisha machafuko yaliyopangiliwa. Mataifa ya magharibi wakati huo yalitawaliwa na serikali katika mfumo wa thesis. Weishaupt aliamua kuanzisha mfumo pinzani na thesis ambapo ni antithesis. Mifumo hii miwili ilianza kupigana, yaani kupigana vita, na hili lilipelekea kuzaliwa kwa mfumo mpya hybrid unaoitwa synthesis, ambalo ndio lengo la Illuminati. Weishaupt akaweka kanuni ya order out of chaos ndani ya mfumo huo. Kabla sijaendelea, yamkini nikawa nimekuacha nilipoongelea mifumo hii miwili iliyotokea kipindi cha miaka 1700, ambapo mfumo wa kwanza uliitwa thesis, ambao huu ni mfumo wa utawala ambao ulitumika na Ulaya miaka 1700. Mfumo huu ulikuwa hivi: kiuchumi, umiliki wa mali ulikuwa wa mtu au bepari, yani economical private enterprise. Kisiasa ulikuwa kifalme au demokrasia, yani political either monarch or democracy, na kidini ulifuata Ukristo. Lakini mfumo wa antithesis, huu ni mfumo yaani kinyume na thesis, na ndiyo unapelekea kuzaliwa kwa mfumo mpya unaoitwa synthesis, kutokana na kupinga mfumo wa thesis. Kiuchumi ulitawaliwa na ujamaa, yani communism. Kisiasa ulitawaliwa na udikteta, na kidini ulitawaliwa na kuto kuamini uwepo wa Mungu, yani ukomunisti. Mfumo wa thesis ulikuwa na nguvu nyingi Marekani, na ndipo Illuminati waliona ni vema kuanzisha taifa lenye mfumo wa antithesis litakalokuwa na nguvu kubwa na kupigana na taifa la Marekani. Ndipo taifa la Urusi likaanzishwa kwa kupewa nguvu baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia na ya pili. Wakati Marekani ilifuata mfumo wa kibepari kiuchumi, Ukristo kidini na demokrasia kisiasa, Urusi ilifuata mfumo wa kijamaa kiuchumi, aesthetic kidini na udikteta kisiasa. Mwaka mmoja kabla ya kumalizika kwa vita kuu ya pili ya dunia, ulifanyika mkutano wa viongozi wakuu watatu huko Yalta. Viongozi hao waliunda pembe tatu, yani pyramid, na walikuwa ni rais wa Marekani, waziri mkuu wa Uingereza na dikteta wa kikomunisti kutokea Urusi. Viongozi hao walikutana ili kuweka utaratibu wa utekelezwaji wa mipango ya ulimwengu kuhusu serikali na dini zote. Tuachane na stori za mifumo ya thesis na antithesis. Nataka turudi katika neno Lucifer. Neno Lucifer kwa Kilatini linamaanisha light bearer, yaani mwenye nuru. Neno Titan kwa Kigiriki linamaanisha mungu jua, na katika kitabu kiitwacho Young's Concordance to the Bible ukurasa wa 806 neno Lucifer limetafsiriwa kama ifuatavyo, yaani illuminated one au shining one, yaani aliyevuviwa nuru. Hivyo Illuminati wanapata nuru yao kutoka kwa shetani au mungu jua. Lakini pia Weishaupt anakubaliana na hilo, ndio maana akaandika kwamba this is the great object uniting all the world into one held out by this association, and the means of attaining it is illumination, enlightening the understanding by the sun of the reason. Flaming star is the torch of the reason. Those who possessed this knowledge are indeed Illuminati. Turudi nyuma kidogo, kabla ya Adam Weishaupt hajaanzisha kikundi cha Illuminati. Vitabu vinasema alitokea kwenye kikundi kiitwacho Jesuit Society ambacho alimpa nguvu na uchawi wa kila namna ambao aliweza kuutumia. Shirika la Jesuit Society lilianzishwa na Ignatius Loyola aliyezaliwa mwaka 1491 na kufariki Julai 31 mwaka 1556. Sherehe ya Ignatius Loyola hufanyika kila ifikapo Julai 31 ya kila mwaka, siku aliyokufa. Mkuu wa shirika la Jesuit anaitwa Black Pope, yaani Papa Mweusi. Hapa haimaanishi kuwa mkuu huyu anatakiwa awe wa rangi nyeusi, yaani Mwafrika, bali neno black inamaanisha asiyeonekana, na kwa maana hiyo Jesuit Society wanafanya kazi za siri sana zisizoonekana tena za giza ambazo ni kinyume na neno la Mungu. Shirika hili lilianzishwa ikiwa ni matokeo ya kanisa la Katoliki kupiga vita Uprotestant. Kujitoa kwa Loyola katika kulitumikia kanisa kunaweza kuonekana kwenye kanuni 13 za shirika la Jesuit Society zinazolihusu kanisa. Kanuni hizo zinasema Rules for Thinking with the Church, anaposema I will believe that the white that I see is black if the hierarchical church so denied it, kwamba nitaamini rangi nyeupe ninayoiona kuwa ni nyeusi kama mfumo wa uongozi wa kanisa utatafsiri hivyo, mwisho kunukuu. Na ndivyo ukweli ilivyokuwa katika kanisa hili kwamba mtu anapaswa kuamini na kufanya kile anachofundishwa na kanisa hata kama dhamira yake inamwambia kuwa hicho si sahihi. Mwaka 1524 na mwaka 1537 Loyola alisomea theology huko Hispania na Ufaransa. Mwaka 1534 alifika Ufaransa wakati wa kipindi cha mapambano dhidi ya Protestant, mapambano ambayo yalimfanya John Calvin akimbie kutoka Ufaransa mwaka 1539. Loyola akiwa na wenzake walifanikiwa kuanzisha muungano na kuita Society of Jesus. Mwaka uliofuata, yani mwaka 1540, chama hicho kikapewa baraka na Papa Yohana wa Tatu, na ilipofika mwaka 1548 papa huyo akatoa kibali kwa Society of Jesus ili kiweze kushughulika na masuala ya kiroho. Jina kamili la Loyola lilikuwa ni Inigo, akiwa ni mtoto wa mwisho kati ya watoto 13. Baada ya kifo cha mama yake mwaka 1506, Inigo alichukua jina la mwisho la de Loyola kutokana na jina la mji ulioitwa Loyola ambako alizaliwa. Akaamua kutumia jina la Ignatius of Loyola, yaani Ignatius aliyetokea mji wa Loyola. Mwaka 1534 aliwakusanya marafiki zake sita ambao alikutana nao chuo kikuu Wakiwa ni wanafunzi wenzake ambapo ni Francis, Alfonso, Diego na Nicholas, wote wakiwa ni Wahispania, lakini Peter akiwa ni Mfaransa na Simao alikuwa ni Mreno. Asubuhi ya tarehe 15 Agosti 1534 katika kanisa la Our Lady of the Martyrs huko Montmartre, Loyola akiwa na wenzake sita, ambapo mmoja wa marafiki hao alikuwa ni padri, walikula kiapo kutumika maisha yao yote. Ignatius akawa ndiye kiongozi mkuu wa chama cha Yesu, yani Society of Jesus, na yeye ndiye alitunga katiba ya chama hicho mwaka 1540. Baada ya kugusia chama cha Jesuit Society, sasa tuendelee na kuwaona Illuminati ambao chimbuko lao tumeshaliona ilikuwa ni Jesuit Society. Naomba ieleweke kwamba unapozungumzia Illuminati unazungumzia ibada na utawala katika jamii, kama vile mnyama wa nambari 666 anavyojishughulisha na ibada na utawala. Mmoja wa waumini wa Illuminati mwenye digrii 36 ambaye aliwahi kuwa kiongozi mkuu wa Illuminati nchini Marekani, Dr. Albert Pike anasema, "Every Masonic lodge is a temple of religion and it is teaching and instruction in religion." Yaani kila loji au jumba au kituo cha Freemason ni hekalu la mambo ya dini na mafundisho yake ni maagizo katika dini. Unapoingia kwenye loji ya Freemason utakuta kuna Biblia ya toleo la King James ikiwa imewekwa juu ya madhabahu ya loji hiyo. Lakini pia Bwana Albert anaendelea kusema kwamba Freemason is a search of right. The search leads us direct back as you see to the Kabbalah. Yani kazi ya Freemason ni kutafuta nuru na kutafuta huko kunatufanya kama unavyoona kujielekeza Kabbalah. Wakati Jesuit wanaita majumba yao ya kufundisha kwa jina la convent na wanaojiunga kwa jina la novice, Illuminati na Freemason wanayaita majumba yao lodge, na wanaojiunga katika digrii tatu za awali hutumia majengo yanayoitwa Blue Lodge. Maana ya Illuminati ni aliyepewa nuru au lugha ya kigeni inasema one who is illuminated au the enlightened ones, ikiwa na maana ya mtu aliyepokea nuru au ujuzi mkubwa. Baada ya Adam Weishaupt kupata elimu yake kutoka Jesuit Society mwaka 1730, mwaka 1785 serikali ya Bavaria ikafunua mpango wa Weishaupt wa kuangamiza Ukristo na kutawala serikali zote duniani. Mpango huo ulipingwa vikali na serikali ya Bavaria na kulifukuza kundi la Illuminati nchini humo. Hata hivyo, huo haukuwa mwisho wa Illuminati kama wanahistoria wengi walivyoandika. Mipango ya Weishaupt ilichukuliwa na kushughulikiwa kama mapinduzi yaliyo hatari katika nchi ya Ujerumani, lakini kuna mataifa mengi ambayo Illuminati walikuwa wanafanya nayo kazi, na hivyo serikali za mataifa hayo hazikujali tahadhari ya serikali ya Bavaria kuhusu Illuminati. Baada ya miaka michache, mpango wa kuangamiza Ukristo na kisha kutawala serikali zote ulionekana kwa mara ya kwanza wakati wa mapinduzi ya Ufaransa. Nguvu kama hiyo ya mapinduzi ilionekana tena huko Ujerumani ikiitwa The League of the Just, kukiwa na matawi yake huko London, Paris na Switzerland. Wakati Napoleon alipoingia madarakani, hakuvumilia vitendo vya Jacobin Clubs vilivyokuwa chini ya Illuminati, hivyo akavifutilia mbali. Hata hivyo, Illuminati waliendelea kufanya kazi kwa jina jingine, walifanya kazi kwa jina la The League of the Justice, ambapo Karl Marx alikuwa mfuasi. Alipewa kazi ya kurudia kwa kuandika kwa kina kile kilichoandikwa na Adam Weishaupt miaka 70 iliyopita. Weishaupt alifariki mwaka 1830, lakini mipango yake ya mapinduzi iliendelea na wafuasi wake ambao hadi leo wako kwenye hatua za mwisho za kukamilisha mipango hiyo ya kuhakikisha kwamba dunia yote inairudia imani ya kipagani na kumwabudu Shetani.
Tumeongea mengi kuhusiana na jamii hii ya siri ya Illuminati au wengine huwaita Freemason, na moja kati ya vitu ambavyo nimekugusia ni kuhusiana na uwepo wa mnara wa Babeli. Leo nimeishia hapa, si kwamba makala yetu imeishia hapo, bali ni kwamba kulingana na muda ambao ninao umekuwa ni muda mchache sana kuielezea makala nzima. Hii ilikuwa ni season 1 ya makala yetu nzuri ya Ijue Dunia ambayo tumeongelea swala zima la siri nzito ya Illuminati na Freemason. Makala ijayo nitakuletea mwendelezo wa yapi yaliyojiri baada ya mwanzilishi Adam Weishaupt kufariki. Kumbuka imeandaliwa nami WILLY BTHE BIG BOSS wa Ijue Dunia.